Mpenzi mtazamaji wa Zuoni TV, karibu sana katika vipindi vyetu, na siku ya leo tupo na taasisi ya Saviours of Wildlife. Tunakwenda kupata maelekezo machache kuhusiana na Saviours of Wildlife. Ni taasisi kama nilivyosema mwanzo, na kuna klabu mbili zipo chini ya taasisi ya Saviours of Wildlife. Kwa hiyo basi tunaenda kuanza interview yetu na tuko na mgeni wetu hapa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana katika Zuoni TV.
Nashukuru sana.
Na kitu cha kwanza ningependa ujitambulishe kwanza, watu waweze kufahamu wewe ni nani na katika Saviours of Wildlife wewe ni nani pia.
Asante sana. Kwa majina nafahamika kwa jina la Brighton Francis Mbilinyi na ndiye mwanzilishi wa taasisi ya Saviours of Wildlife ambaye chini yake na matawi mengi pamoja na clubs nyingi ikiwepo Youth Empowerment and Wildlife Conservation Clubs, Tanzania Herpetological Society, lakini vile vile kwa sasa tuko na taasisi moja pia ambayo inashirikiana masuala ya uhifadhi wa mazingira, hasa hasa inadili maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki, kwa sababu mtandao wetu sasa umekuwa umefika katika nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa mfano kama hiyo ambayo tunaita Pamoja Youth Group inajihusisha zaidi na masuala ya mazingira, na ndio maana tukaona kwamba tukisema basi tunaenda kwenye kufanya masuala ya hifadhi, hatufanyi tu hifadhi wa wanyamapori. Kwa maana ndio tukaanzisha na hiyo sehemu nyingine kwa ajili ya masuala ya mazingira.
Asante sana Mr. Brighton Francis Mbilinyi. Nadhani mpenzi mtazamaji umesikia baadhi ya vitu ambavyo Saviours of Wildlife inajihusisha navyo. Ningependa kumuuliza tu Bwana Brighton Mbilinyi kwamba ni kwa nini hasa mlifikiria kuanzisha Saviours of Wildlife?
Asante sana. Ukiwa kama kijana tunasema kwamba mabadiliko ya sehemu yoyote yanaanza na kijana. Kwa hiyo na sisi kama vijana nilikaa chini nikaweza kufikiria kwamba kutokana na taaluma yangu ya masuala ya uhifadhi wa wanyamapori nawezaje nikaitumia na wengine na vijana wengine ambao wako katika rika kama langu wakawa ni mabalozi wazuri kwenye masuala ya uhifadhi, kuanzia masuala ya wanyamapori, lakini vile vile tukasogea mpaka mazingira ya kuongelea misitu na namna nyinginezo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinivuta sana, nikasema kwamba sauti ya kwangu peke yangu haitatosha, lakini tukianzisha taasisi ambazo zitakuwa na clubs mashuleni, zitahudumu, zitatoa elimu ya masuala ya uhifadhi kwenye wanyamapori, vile vile kwenye masuala ya mazingira, maana yake tunaweza tukaharmonize tukafanya hiki kitu kikawa ni kikubwa kuliko hiyo idea au hiyo wazo ningebaki nalo peke yangu. Kwa hiyo ikawa ni sababu kubwa ambayo ilinifanya niseme nisiwe mchoyo, nikakaa na hilo wazo peke yangu, kwa sababu kuhifadhi ni swala la kushirikishana, na ndio maana tumeanzisha vitu vingi vingi ndani yake ambavyo vitakuwa vinasaidia wanafunzi, vinasaidia vijana, vinasaidia watu wa rika zote kwenye masuala ya uhifadhi. Na hiyo ndio sababu.
Asante. Umezungumzia swala la shuleni na nini, nataka nijue kwamba ni shule zipi ambazo mmezitembelea nadhani katika kutoa elimu au kuna kitu mlikuwa mnafanya project yoyote, ni shule gani ambayo mmewahi kuzitembelea?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikisema nitaje hapa tunaweza tukamaliza kipindi nikiwa nataja maeneo ambayo tumeyahudumu, lakini nitatoa tu kwa mifano. Nikianza kwenye taasisi ambayo nimeongelea kama club ambao kwa sasa ina operate ya Pamoja Youth Group ambayo iko makao makuu sasa tumesituate iko Dar es Salaam na inafanya kazi zake kwenye mwambao wa Pwani. Yenyewe inajihusisha zaidi na masuala ya upandaji wa miti, kwa sababu kama unavyojua tukisema Dar es Salaam ukasema wanyamapori utaishia kuongea ndege na vinginevyo. Kwa hiyo kule wanachofanya zaidi masuala ya mazingira, ambako shule kama Manzese Sekondari zote hizo akina Salma Kikwete zote hizo unakutwa kwamba zinalelewa na Pamoja Youth Group. Lakini vile vile hao Pamoja Youth Group sio kwamba inaishia hapo tu, inaishia pia kwenye kufanya utoaji wa elimu ya mazingira kwa watu tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kuwapeleka watu husika kwenye mafunzo na kurudi, mafunzo yale wanayotumia kwenye shule tofauti tofauti. Nimekutajia tu mfano wake wa Manzese Sekondari pamoja na Salma Kikwete kama ni moja kati ya shule zilizofikiwa, lakini kwa takwimu ziko nyingi zaidi. Tukija katika mikoa ya huku kaskazini kama Kilimanjaro na Arusha, tutakuwa tunaongelea nyingi zaidi. Vijana wengi kwa sababu kupitia kwa Saviours of Wildlife wanajikuta kwamba wako kwenye chuo kikuu cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka. Kwa hiyo kuna shule ambazo zinawazunguka pale ndizo nyingi zaidi wamezihudumia. Kwa mfano tukiongelea shule kama Nsoo Sekondari, tukiongelea shule kama mnaita Usula, tukiongelea shule kama Maria Goretti, shule kama Umbwe, zote hizo ni shule ambazo vijana wameweza kuimpart hizo elimu kuhusiana na uhifadhi.
Sio uhifadhi wa mazingira peke yake, lakini na uhifadhi wa wanyamapori. Lakini vile vile imeweza kuanzisha clubs ndani ya hizo shule. Lengo ni kuinspire hao watoto wanaotoka pale wakawe mabalozi wazuri, lakini hicho kitu kiwe ni endelevu. Kwa hiyo kila mwanafunzi anapomaliza, mwingine anayekuja anajikuta kwamba hicho kitu kipo na kwa maana hiyo na yeye anakiendeleza kutokea pale alipo. Kwa hiyo kwenye hizo sehemu pia wanatoa wanafanya kwa vitendo upandaji wa miti ili kuonesha kwamba kama tunataka kutunza mazingira ni kweli tunafanya hivyo. Na tukae tukijua, tukisema sisi ni watunzaji wa wanyamapori peke yake, wanyamapori hawaexist hewani peke yake. Wanyamapori wanapatikana kwenye mazingira. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni kwanza kulinda kwanza mazingira, ndipo swala na ideology nzima ya kusema kwamba tunataka kulinda wanyamapori inakuwa imekamilika. Lakini vile vile hatutaishia hapo peke yake. Saviours of Wildlife haiishii hapo. Kushirikiana na hizi clubs ambazo tunaongelea ambayo iko chini yake, unajikuta kwamba kuna taasisi nyingine, kuna sehemu nyingine ambazo zinahusika na masuala ya huduma kwa jamii, yenyewe inaendelea kuwasaidia. Kwa mfano tutaongelea shule za watoto viziwi, sehemu kama zile Msandaka, orphanage centers pamoja na our deaf centers, unajikuta kwamba Saviours of Wildlife pamoja na clubs zake ambazo ziko pamoja nazo zinaenda sehemu kama zile kwa ajili ya kwenda kuwa backup kwenye masuala ya kawaida ya maisha, lakini hawatoki hivi hivi, watapanda miti, watashirikiana nao katika shughuli za kijamii. Kwa maana hiyo hata kama ni mtoto yuko pale, maana yake naye anakuwa inspired kujijua kwamba oh, kuna umuhimu na ulazima wa kufanya hiki kitu. Kama kaka zetu wanaweza kupanda miti wakaweza kutunza mazingira, basi na sisi tunaweza tukafanya hivyo. Na ndio sababu kubwa ambayo tunasema Saviours of Wildlife, tunaposema tuna save forever, tunatamani kweli kauli ya baba wa taifa ambao alisema kwamba hivi vitu vinatakiwa vilindwe na kuhifadhiwa kwa ajili ya vizazi na vizazi iweze kukamilika.
Asante sana. Kuna swala moja umelizungumzia, swala la mazingira, na kuna kitu nilikuwa nataka niulize, labda unadhani jamii inakosea wapi katika kuhifadhi mazingira?
Nafikiri swala ni moja, tumebaki kunyosheana vidole badala ya mtu kwanza kujitazama yeye binafsi. Tujiulize tu katika swala la kawaida. Hivi kila mmoja angeamua kurudi kwenye shule yake ya msingi au shule ya sekondari akapande mti mmoja, au maeneo yangekuwaje? Yangekuwa yanatazamika hivi ambavyo yanatazamika sasa? Jibu ni hapana. Kwa maana hiyo kitu ambacho tunatakiwa kukifanya zaidi na tunatakiwa kukiangalia kama jamii, kila mmoja aone kwamba swala la kufanya uhifadhi wa mazingira ni la kwake na ni sehemu ya maisha yake, na wala asichukulie tu kwamba ni taasisi fulani ndizo zitatakiwa kuhusika. Yoyote ambaye ana nafasi ya kufanya utunzaji, anayetakiwa kufanya masuala ya kulinda mazingira lazima afanye, kwa sababu kila mmoja akiwa ni mlinzi wa mwenzake, tutakuwa na ulinzi mkubwa kuliko ulinzi ambao tunategemea serikali iweze kuajiri watu kwa ajili ya kuhifadhi na kuyalinda mazingira.
Asante sana Mr. Brighton Francis Mbilinyi. Na kuna kitu kingine cha msingi sana ningependa kukijua kwamba umesema kwamba kwa sasa asilimia kubwa au wengi wa watu ambao katika Saviours of Wildlife wanatoka katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka. Je, mmepanga vipi katika kuwafikia wanafunzi kutoka maybe chuo cha Sokoine, kuna wanafunzi kutoka chuo cha University of Dar es Salaam? Maana ukiangalia chuo kama Sokoine University of Agriculture pia kuna wanafunzi wanasoma Wildlife Management, lakini pia kuna wanafunzi wako University of Dar es Salaam wanasoma Wildlife Conservation. Nadhani kama nyinyi kama taasisi ya Saviours of Wildlife mmejipanga vipi kuweza kuwafikia watu kama wale? Maana nahisi na wenyewe wanaweza kuwa ni muhimu sana katika taasisi ya Saviours of Wildlife.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nitaanza labda kihistoria kidogo. Miaka 3 iliyopita tuliweza kukutana na watoto wanafunzi vijana wenzetu kutoka chuo cha Dodoma. Tulikutana nao maeneo yanaitwa Amani Nature Reserve huko Muheza, Tanga. Na wale watu tulichoweza kukifanya ni jinsi ya kuweza kuharmonize, kuwa na shirikisho la pamoja linalodili na kuhusika zaidi na masuala ya mazingira, lakini vile vile na uhifadhi wa wanyamapori. Wale watu wanasoma masuala ya environmental science, ambao tuliweza kukutana nao. Kwa hiyo pamoja kwamba sisi tuko vizuri kwenye masuala ya wanyamapori, lakini tuna watu kule ambao pia wako vizuri kwenye masuala ya mazingira. Ndio maana mtandao wetu umeweza kutanuka kwa haraka, na nafikiri kwamba Watanzania na mwananchi yoyote ambaye anajiona kwamba anahisi ana moyo wa kutaka kufanya uhifadhi au utunzaji wa mazingira pamoja na wanyamapori, ni jambo ambalo elimu ni rahisi sana yeye kuweza kumfikia. Kwa maana hiyo, ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi tuna platforms nyingi. Ukiangalia kwenye Facebook, utaangalia Saviours of Wildlife, utawakuta wana page zao na vile vile wanaweza cooperate na wanafanya updates za kila siku. Ukiangalia kwenye Instagram pia wana taarifa hizo hizo Saviours of Wildlife. Ukirudi pia masuala kwenye WhatsApp, kuna platform ambayo inahusisha watu wa Afrika Mashariki. Kwa mfano, hiyo platform ya Afrika Mashariki sio kwamba inahusisha watu wa Tanzania peke yake.
Tuna wataalamu kutoka kwenye Wildlife Societies wa Kenya, tuna watu ambao wako kwenye Wildlife Societies ambao wako Uganda. Kwa maana hiyo walimu, wakufunzi, maprofesa wa nini ambao wako katika sehemu zote zote ambazo zinahusika masuala ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mazingira, ni watu ambao tumewaweka pamoja, wanatupa updates, wanatupa mawazo jinsi ya kuweza kuendelea. Kwa yale mawazo sio kwamba tunabaki nao pekee yetu. Mle ndani kuna wajumbe ambao wanachukua yale mawazo na kuweza kuwafikishia watu husika. Kwa hiyo nafikiri ni swala la Mtanzania kutuunga mkono kwa kuwa na ufuatiliaji mzuri wa shughuli tunazozifanya, ili na yeye akawe ni mmoja kati ya sehemu ya shughuli tunazoendelea nazo. Asante sana.
Na sasa nadhani wakati huu ingekuwa ni vyema kama ungezungumzia zile clubs ambazo ziko chini ya Saviours of Wildlife na zinajihusisha na vitu gani hasa.
Asante sana. Nitaanza na kutaja Tanzania Herpetological Society ambayo hii inahusiana zaidi na masuala ya reptiles pamoja na amphibians. Tukisema reptilia pamoja na amphibia, tunaangalia ni viumbe ambavyo kwa sasa vinaonekana vimesahaulika sana na vingine vinaendekea kwenye wazungu wanaita kwamba vina undergo extinction kabla hata vijaweza kugundulika. Vinapotea katika uso wa dunia kutokana na shughuli za binadamu bila hata kufahamika wala kuwekewa rekodi popote kwamba viliwahi kuexist. Kwa maana hiyo Tanzania Herpetological Society inadili zaidi na masuala hayo ya kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kuhusiana na reptilia pamoja na amphibia ili waweze kutunzwa. Lakini vile vile wana programs nyingi ambazo ziko chini yake. Kwa mfano kuweza ku raise awarenesses, kuweza kuupa mwamko jamii. Hasa wengine, mfano hata katika hali ya kawaida unajikuta ukikutana na nyoka nyumbani kwako, wazo la kwanza ni kumuua. Lakini wale watu wanatoa elimu jinsi gani unaweza ukamuhendo yule nyoka kwa sababu ana nafasi naye ya kuendelea kuishi. Kwa maana hiyo sio hivyo tu, unaweza ukajikuta mtu hata mnyama kama hivyo mijusi ambao vinaishi majumbani, mtu hachukulii kama ni sehemu ya wanyama pori. Mtu anachukua anamaliza Big G anatema anaweka huko, lakini kuna wanyama wengine ambao wakila wanakufa. Kwa maana hiyo, kwa mfano kama Tanzania Herpetological Society inadili zaidi na hivyo vitu ambavyo vimesahaulika zaidi upande wa reptilia na amphibians. Lakini ikija kwenye hii ya pili ambayo tunasema YECA, ambayo ni Youth Empowerment and Wildlife Conservation Club, hii ni pana zaidi kwa sababu inacho operate na operate zaidi kwa wanafunzi ambao wako mashuleni, tukianzia kwenye ngazi ya shule ya sekondari, ukija shule za misingi, ukija pamoja na vyuo vikuu. Kikubwa ni kwa ajili ya kutengeneza vijana ambao watakuwa ni mabalozi wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori. Lakini vile vile ndani yake kuna kitu ambacho wanakiongeza, kwa sababu tunaongelea masuala ya kusema kwamba tunafanya uhifadhi na kila kitu, haitakuwa na faida kama tusipoongelea masuala ya utalii na kila kitu. Tunafanya vyote hivyo ili soko la utalii liweze kupatikana. Tukifanya uhifadhi mzuri, maana yake tunafanya hivyo vitu viendelee kuwepo, viendelee kuonekana, viendelee hadi siku zinazokuja. Tunasema tunaendelea kukamilisha kile ambacho baba wa taifa alisema tuvitunze, sio kwa sasa tu, ila vikafaidishe na vizazi vijavyo. Kwa maana hiyo, kutokana na hilo, maana yake Youth Empowerment and Wildlife Conservation Club wanachokifanya ni kuwafanya vijana kuwa ni mabalozi wa uhifadhi. Lakini pamoja na kufanya uhifadhi, unajikuta kwamba wako connected na East Africa Tourism Society ambayo inahusisha na masuala ya utalii wa ndani pamoja na utalii wa nje. Lakini ninamalizia kabisa na hii ya Pamoja Youth Group ambayo nimesema kwamba ina operate zaidi upande wa mwambao mwa pwani, ambao wao kikubwa zaidi kwa sababu kule wameathiriwa kwa sehemu kubwa na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na shughuli za binadamu zinazofanywa ni maeneo ya pwani. Kwa mfano hata tabia ya utupaji wa taka kwenye masuala ya pwani zote, ambayo hizo taka zinaenda kutumiwa na viumbe ambao wanaishi kwenye hayo maji, vinapotea na kila namna. Kwa maana hiyo Pamoja Youth Group inafanya shughuli kama hizo pamoja na kusababisha watu wengine ambao ni vijana na wengine waweze kuhusika na wakahusike moja kwa moja kwenye masuala ya uhifadhi. Ndio maana ukiangalia wana project zao utajikuta sometimes wanatoa kila labda weekend waende wakatoe takataka ambazo zinapatikana ziko kwenye mwambao. Lakini vile vile tukasema kwamba wana shughuli nyingine kama upandaji wa miti. Vile vile wanaenda kuwaona watu kwenye mashule kwenye nini kwa ajili ya kuimpart elimu ya masuala ya uhifadhi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukiangalia hizo taasisi tatu tukishirikiana pamoja na taasisi nyingine ambazo ziko chini ya Wildlife, ya Saviours of Wildlife, wanafanya majukumu makubwa ambao nafikiri jamii pia inatakiwa itambue mchango wao kwa kuwasapoti kile wanachofanya. Sijasema kwamba wasapoti kwa fedha, ila nimesema kwamba mtu akiwa anafanya A ukamsaidia B, utakuwa umemsaidia sana. Maana yake kama anakuja kukupa elimu kwa ajili ya kutunza mazingira akapanda mti, usio wa kwanza kwenda kukata. Badala yake muunge mkono kwa kupanda mti mwingine zaidi. Asante.
Nadhani swali lingine la msingi sana, nadhani jamii ingependa kujua changamoto zipi hawa viumbe hai hasa wanapata kutoka katika jamii na changamoto zipi hasa jamii inazipata kutoka kwa hawa viumbe hai.
Asante sana. Labda tuanze kwenye hiyo sehemu ya kwanza ambayo tunasema ni changamoto zipi ambazo viumbe wanavipata kutokana na binadamu, kabla ya kuanza kuangalia viumbe hai wanapataje, binadamu nao wanapataje changamoto kutoka kwa au viumbe. Labda tuanze ile ya kwanza ambayo tunaweza tukaongelea kwa namna ambayo ni pana kidogo. Tunapoongelea kwenye jinsi gani ambavyo hawa viumbe wanapata changamoto kutoka kwa binadamu, tunafahamu kwamba binadamu ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kila kitu duniani kiweze kubadilika. Tunasema kwamba binadamu amekuwa kama virus, popote anapofika vitu vinabadilika kabisa katika namna na mtazamo ambao tunauona. Nikisema hivyo kwamba sehemu ilikuwa ni msitu, leo akifika binadamu panabadilika kabisa, eh? Wanaharibu, anatengeneza kwa ajili ya mashamba, toa miti yote na mazingira yote yaharibiwa kwa sababu ya kutengeneza majumba na kila kitu. Na tunavyofahamu kwamba idadi ya watu inaongezeka, mpaka sasa tunategemea kwamba at the end of mwaka 2020 tunaweza kuwa tuna zaidi ya watu bilioni 11. Sasa kama sasa hivi tuko 7.1, tuko katika mazingira haya, manake hata uoto kiasi kidogo ambacho kimebaki by mwaka 2020 tunategemea kwamba unawezekano ukawa haupo kabisa. Sasa viumbe wanapataje athari? Athari zinazopatikana unavyosema masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, sio kwamba yanamwathiri binadamu peke yake. Wa kwanza kabisa kuathiriwa ni viumbe hai ambao wanapatikana, ambao ndio tunasema hizo wildlife resources, ndio ya kwanza kuathiriwa, kwa sababu wao sisi tunaita pori, wao wanaita ni nyumbani. Kwa sisi wakati tunasema tunaharibu mapori, wao tunawaharibia nyumbani kwao. Kwa lugha za wenzetu wanasema loss of habitat, zinapotea maeneo yao ya kuweza kuishi, maeneo ambayo wana uhakika wa kupata chakula, maeneo ambayo wana uhakika wa kupata mahali pa kujificha, mahali ambapo wanaweza kupata maji. Sisi ndio tumekuwa wa kwanza kupaharibu tukajijali zaidi. Kwa hiyo tukianza kwa mwenyewe, athari wanazozipata viumbe hai ni kubwa zaidi kuliko zile ambazo tunazipata sisi kutoka kwa hao viumbe wengine. Labda kwenye sehemu ya pili kwa ufupi ni jinsi gani binadamu anapata athari kutoka kwa hao viumbe wengine. Tuchukulie kwa mfano sasa hivi tunasema, wengine wanatumia lugha nyingine wanasema human wildlife conflict zinaongezeka sana kutokana labda wanyama kwa sababu hawatambui mipaka. Mnyama hatambui mpaka kwamba huu ndio mwisho wa hifadhi. Maana yake yeye atavuka tu. Na anapokuja nakuja labda sehemu nyingine ambayo inawezekana ikawa ni sehemu yako ya kilimo, ni shamba, ni nini. Wanapotumia yale mazao kama sehemu ya chakula, ni sehemu ambayo unajikuta mwananchi anaathirika. Kwa maana hiyo kuna masuala ya mifugo yao unakuta inaliwa na wanyama pori, unajikuta kuna mazao yao yanaharibiwa na wanyama pori. Kwa hiyo cases zipo. Lakini tujiulize pia katika namna nyingine, nani wa kwanza? Kwa sababu wengi tumefanya kitu kinaitwa encroachment. Tumeelekea hayo maeneo ambayo yamekuwa protected kwa muda mrefu, yanalindwa kisheria. Inapoishia mpaka wa hifadhi na sisi ndo tulipokaa. Ukalima mboga zako, kwa vyovyote vile lazima huyo mnyama atakuja. Lakini kama tungekuwa tunatengeneza ile gap, ile space na kuwepo, zile buffer zone tunaziheshimu, nafikiri matatizo ya human wildlife conflict yangepungua, migogoro kati yetu sisi binadamu na wanyama pori yangepungua. Asante sana.
Labda katika kumalizia kabisa, ningependa labda utoe ujumbe mfupi kwa wanavyuo wenzetu ambao wamejikita sana katika masuala ya wildlife conservation. Hapa nazungumzia Sokoine University of Agriculture, lakini pia kwa sababu University of Dar es Salaam pia, labda katika kuunganisha nguvu, labda una kipi cha kuambia, maana wanaweza wakasaidia vitu vingi au wakashauri vitu vingi katika kukuza taasisi ya Saviours of Wildlife.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda jambo moja ambalo naomba wote tuweze kulifahamu ni kwamba tunalima shamba moja, miraba tu ndo tofauti. Kwamba wewe inawezekana unalima mraba wa kwanza, mimi nalima mraba wa tatu. Lakini kikubwa ni kwamba wote tunalima shamba moja. Wote tuna kauli moja ya kutaka kufanya uhifadhi. Kama tunataka kufanya uhifadhi, basi lazima tuweze kutambua na tuweze kutiana moyo na tuweze kuonesha jitihada za kweli. Tukianzia na hao wenzetu kwa mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Sokoine pamoja na Dodoma na hao wadau wetu ambao ni Mweka, wote kwa pamoja tukiwa na platform moja, kwa mfano hii ambayo imeanza ya Saviours of Wildlife, tukaweza kuwa na sehemu ambayo vijana tunaweza tukachangia mchango wetu kuhusiana na masuala ya uhifadhi. Muda mwingine hata wakati wa kutengeneza policy za nchi inabidi mawazo yetu yawe ni sehemu, kwa sababu inawezekana tuna taaluma inayohusiana na masuala ya uhifadhi, lakini hatuna utaalamu halisi wa kufikisha kwa nani. Lakini kwa nguvu yetu ya pamoja, kwa umoja wetu, tunaweza kuishauri hata serikali, ukajikuta kwamba inachukua decision ambazo ni nzuri, haziathiri binadamu, lakini vile vile haziathiri wanyama pori. Kwa ili tuweze kuweza kusema kweli tunacheza katika mziki mmoja, sauti moja, namna moja, ni lazima kuwa na huo ushirikiano.
Kwa mfano Saviours of Wildlife kama imeanzisha kuonesha njia kwamba tunataka kusaidiana ili tuweze kufanya uhifadhi, basi na wengine nao tuungane nao mkono. Kwa mfano watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna mjumbe wetu ambaye yuko pale na tunafanya nao mijadala kupitia TeamViewer. Utajikuta tuna mjadala huku na wao kule wana mjadala, tunashare nao. Vile vile kwenye Sokoine wapo, na vile vile Sokoine wako vizuri sana kwa sababu wanashirikiana na Tanzania Herpetological Society kwa ukaribu mkubwa sana. Lakini vile vile tukija kwenye masuala ya wenzetu wa Dodoma, kuna watu pale wa environmental science, kuna watu pia wana masuala ya uhifadhi wa wanyamapori. Tunashauri sana tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuliendeleza ili gurudumu la masuala ya uhifadhi. Naamini tutafika sehemu ambayo tunaitaka kufika kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu. Tukiwa na usemi mmoja kwamba tunataka kuhifadhi, tutatengeneza jamii ambayo kweli ina malengo ya dhati ya kufanya uhifadhi. Attitude ya ndani, ya kutoka ndani na ukweli kabisa kwamba wanataka kuhifadhi, watafanya hivi. Vinginevyo tutaishia kuwa ni wazungumzaji, lakini kwenye vitendo tukiwa ni wabovu, basi hatutaweza kupata matunda yale ambayo tumetegemea kuyapata. Asante.
Tukiwa tunamalizia kipindi chetu, ningependa muasisi wa taasisi ya Saviours of Wildlife atuambie ni mitandao ipi ya kijamii wanapatikana kama Saviours of Wildlife, ili watu mbalimbali kama uko mbali unaweza ukapata taarifa, mijadala mbalimbali inayoendelea katika mitandao ya kijamii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda tuanze na Facebook ambako kuna page yetu inaitwa Saviours of Wildlife Who Pays for Wildlife. Saviours of Wildlife Who Pays for Wildlife. Lakini vile vile Instagram tunatambulika kwa jina hilo hilo la Saviours of Wildlife. Lakini vile vile tunapatikana kwenye channel yetu ya YouTube inafahamika hivyo hivyo kwa jina la Saviours of Wildlife, ambako unaweza ukapata video zetu mbalimbali kuhusiana na mashughuli, matukio mbalimbali ambayo tunayafanya kwenye masuala ya uhifadhi.
Swali la mwisho kabisa la kumalizia, ningependa kufahamu mpaka sasa Saviours of Wildlife imefika vyuo vingapi? Na nazungumzia vyuo, sio shule, yani vyuo. Mpaka sasa imefika vyuo vingapi? Na tungependa kujua malengo hasa mkiwa katika kujiandaa kufikisha lengo lenu, mna mpango wa kufika vyuo vingapi at least minimum?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda pia ungenipa ukomo kwamba unaongelea Tanzania peke yake au unaongelea Afrika Mashariki?
Nadhani kwa sasa tungezungumzia Tanzania, maana najua Saviours of Wildlife mmejikita kwenda kufika kidunia zaidi, lakini kwa sasa ningependa tu kutambua ni vyuo vingapi ambao mpaka sasa Saviours of Wildlife wameshafika.
Asante sana. Tuanze kabisa na kwa Tanzania, vyuo vikuu ambavyo viko sio chini ya vyuo 10. Lakini tukianzia kabisa wadau wakubwa wakiwa ni wale ambao ndani ya masomo yao kuna kozi za masuala ya uhifadhi wa mazingira au uhifadhi wa wanyamapori. Nikianzia chuo cha Mweka, UDOM, ukija UD, ukija pia na SUA. Lakini vile vile kuna vyuo vingine ambavyo ukiangalia mfano mkoa wa Kilimanjaro kuna kitu ambacho kinaitwa shirikisho la wahifadhi, ambalo wewe ukikuta unajikuta mtu labda yuko KCMC anasomea udaktari, lakini pembeni ana ambition kidogo ya masuala ya uhifadhi. Kwa hiyo hao nao tunahesabu kwamba ni sehemu ya watu ambao tunawapa elimu yetu kwa ajili ya masuala ya uhifadhi, lakini vile vile wanatupokea kuhusiana na masuala hayo. Kwa hiyo tukija kwenye hilo, sio chini ya vyuo 10 ambavyo tayari Saviours of Wildlife imeweza kuvifikia. Na vile vile ndani yake manake ina wajumbe, au tunaweza tukasema kwamba ukisema unamtaka mtu wa Saviours of Wildlife utampata ndani yake, kwa sababu ni active member na anakuwa na activities zinazofanyika ambazo ziko chini ya taasisi hii.
Mpenzi mtazamaji wa Zuoni TV, tulikuwa na Mr. Brighton Francis Mbilinyi, ni mwanafunzi katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka, akiwa ndo muasisi wa taasisi ya Saviours of Wildlife, wakiwa na kauli mbiu wanasema kwamba Save Wildlife Forever. Tunashukuru sana kwa muda wako na tunapenda kukukaribisha katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali katika Zuoni TV. Tunaamini tuna mengi sana ya kushare na wewe, hivyo basi usikae mbali sana na sisi. Unaweza ukasubscribe channel yetu YouTube kama Zuoni TV, lakini tunapatikana katika Instagram kama Zuoni #TV. Tunashukuru sana, ulikuwa nami Anderson Anton na kutakia siku njema.